Ujumbe mzito mzuri pia kutoka kwa Diamond Platnumz kwenda kwa Zuwena. Baadhi ya wadau wanasema Zuchu, embu mshikilie Diamond Platnumz, maana huyu Zuwena moto alionao sio wa kitoto bana. Nikujuze tu mtazamaji kwamba kiukweli kama utanipa sikio lako kwenye huu ujumbe, naamini yako mengi mimi nitazungumza hapa. Unajua bana, Diamond Platnumz ni bro ambaye amekuwa na roho moja ya tofauti sana, lakini mimi na wewe hatufahamu kwa nini huu ujumbe umeandikwa jana na Diamond Platnumz. Lakini pia Zuwena bana amefunguka mengi sana kuhusiana na yeye kumpenda Diamond Platnumz. Yaani ni kama Gigy Money tu ambavyo ameisema kwamba yeye yuko tayari kulala chumbani kwa Diamond Platnumz chini ya kitanda, yani chini ya uvungu wa kitanda cha Diamond Platnumz hata siku ngapi hivi kama ataruhusiwa tu, kwa sababu jamani kama amekuwa anampigia chenga sana hivi kwenye upendo wake. Sasa tuko na Zuwena na Diamond Platnumz amemtumia ujumbe huu hapa mzito mzuri pia, and naamini utaenjoy. So nisikilize, nipite kwanza na huu ujumbe wakati na kuruhusu pia wewe kuniandikia pia ujumbe wako sasa hivi kupitia Hot Chamber. Tunaenda sawa kabisa. Amini usiamini, moja kati ya jambo ambalo mimi naliaminia kinoma noma ni kile ambacho wewe unaniandikia na nakifanyia kazi haswa. Hasa hebu nikupitishe kwenye ukurasa wa Platnumz Simba CEO kutokea Wasafi kwa ujumbe ambao umetuacha nao leo. Naamini huu si kwa Zuwena tu, ni kwa ajili ya mtu yoyote yule ambaye umekuwa unampenda Diamond Platnumz, ambaye umekuwa unapenda ndoto zako, ambaye umekuwa unapambana siku zote. Bana, ni kaujumbe fulani kazito kama nilivyosema, usichukulie poa ujue. Unajua bwana Simba kuacha shughuli zake za kidunia na kuamua kutulizana na kukuandikia wewe ujumbe huu hapa, inabidi pia uishukuru hili jambo. Huyu ni jamaa ambaye amepitia mambo mengi sana kwenye maisha yake. Basi jana ilikuwa siku poa sana ambapo tuliona Bibi Zuwena alikwenda kwenye media za Wasafi na akapata nafasi pia kukumbatiana na Diamond Platnumz. Lakini pia baada ya hili jambo Diamond Platnumz alitumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe unasomeka kama ifuatavyo. Sasa mimi namnukuu, and baada ya kumalizana na hili jambo nimekuruhusu pia kwamba unaweza ukaniandikia ujumbe wako alafu itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Anasema maisha ni safari ndefu yenye changamoto mbalimbali na siri kubwa ambayo aijuaye ni Mwenyezi Mungu pekee. Kama unaimba usichoke kuimba, kama unaigiza usichoke kuigiza, kama unafanya biashara ama una kipaji chochote usichoke kukipambania. Amini kuna siku usiyojulikana Mwenyezi Mungu atakufungulia na wewe ulimwengu ukujue na uanze kuonja matunda ya ukifanyacho. Bana, inaniwia vigumu pia kuongeza chumvi au kupunguza chochote kwenye huu ujumbe, lakini najisikia raha kurudia huu ujumbe kwa faida yako. Maisha ni safari ndefu yenye changamoto nyingi sana na siri kubwa ambayo aijuaye ni Mwenyezi Mungu pekee. Kama unaimba usichoke kuimba, kama unaigiza usichoke kuigiza, kama unafanya biashara ama una kipaji chochote usichoke kukipambania. Amini kuna siku isiyojulikana Mwenyezi Mungu atakufungulia njia na wewe ulimwengu kujue na uanze kuonja matunda ya ukifanyacho. Mfano mzuri ni Bibi Zuwena, mrembo ambaye amejipatia umaarufu kwa kipindi ambacho hakutegemea. Just imagine kuwekwa vixen tu kwenye video ya Diamond Platnumz, sasa hivi dunia inamzungumzia Zuwena, namaanisha dunia bana. Unaona ma Nigeria huko watu wanaenjoy na Zuwena. Na Zuwena kwa bahati nzuri imekuwa ngoma ambayo imependwa sana. Jana nimeona kwenye list ya Babu Tale ametaja nchi nyingi sana ambayo Zuwena imeshika trending namba 1. Nimeona mpaka Ujerumani pale Zuwena bana imeshika namba 1 na trend kama Bongo Tanzania. Kwa hiyo kazi imetembea sana, kazi imewafikia wale ambao ilitakiwa kuwafikia. Kubwa zaidi, sijisikii kuongeza maneno mengi of course kwenye hii, kwa sababu alichokizungumza Diamond Platnumz kinanipa muda pia wa kufikiria na kukaa pembeni kidogo, nisije nikaharibu kile ambacho Bwana Simba amekizungumza. Lakini kizuri ni kwamba nimekuruhusu niandikie ujumbe, so unaweza kuniandikia sasa hivi ujumbe wako kupitia kodi za Hot Chamber, itakuwa inapendeza kinoma noma, na mimi niko hapa kwa ajili yako. So fanya hivyo, twende sawa. Yaani imenifikirisha mbali of course, lakini nikukumbushe tu, kama unaimba imba sana, kama unaigiza basi igiza sana. Na kama unafanya biashara basi fanya sana, kwa sababu popote penye nia wazungu wanasema wazungu wataalamu wanasema pana njia, au vipi bwana? Acha mimi sign out sasa hivi. Endelea kuenjoy kwa kuitazama Hot Chamber. Kazini wako mimi naitwa Samba.
Bana, ni kama nimeishiwa maneno hivi, so mimi nafikiri baadaye nikirudi tutaendelea kupiga story pia. Endelea.